Okay, now on the other side, tukiachana na Director Kenny, tumepata nafasi ya kupiga story na Welu Sengo. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tumezungumza vitu vingi sana and mojawapo ni kuhusiana na wewe kubadilisha dini. Few months back ulitangaza na kuweka wazi kwamba wewe umebadilisha dini, umetoka kwenye Ukristo, sasa hivi ni Muislamu na unaitwa Amina. Story tulizokuwa tumezipata, sababu kubwa ya wewe kubadilisha dini ni kwa sababu ya mwanaume na kwamba ulikuwa unatarajiwa kuolewa, lakini pretty much mpaka sasa hivi tunaona kimya. Swala la ndoa limefikia wapi, limeishia wapi? We wanna know.
Ndoa ni kitu ambacho kinakuja automatically, sio kitu ambacho unaamka asubuhi alafu unasema mimi nataka kuolewa au niko na fulani basi tuoane, ni lazima. Hapana, ndoa inahitaji wewe utayari wa kwako wewe na mwenza wako. Kwa hivyo kwa muda mwafaka, basi inshallah ndoa itakuwepo.
Hivi karibuni
Siwezi kusema, ni jambo la Mwenyezi Mungu, kwa hiyo inshallah.
tudokezee nani shemeji yetu kwa sasa?
Na hapana kwa hilo. Hapana.
Okay, sawa. Sasa ukiachana na hiyo swala la ndoa na everything, kuna hii story kuhusiana na wewe na Batuli. Recently kuna post ambayo alika Batuli, kuna vitu ambavyo aliandika, watu wakaitafsiri ile kama ni vijembe ambavyo vilikuwa vinakuhusu wewe indirectly, kutokana na story zenu za sijui mmechukuliana mwanaume, kwamba kuna mwanaume ambaye aliingia kati yenu, in short, ndo ambaye amepelekea mpaka you guys kama mna maelewano mazuri. Lakini sasa recent tumeona mko pamoja tena, mna hang out pamoja. Sasa kama mnatuvuruga kiukweli walimwengu, labda utuweke wazi nini kile ambacho kinaendelea? What is happening?
Sijui, yani kwa wewe hapo unahisi kwamba tuna ugomvi gani? Au kwa sababu mimi sijagombana naye, wala mimi ukiniuliza nakwambia hatuna ugomvi. So ni ugomvi gani ambao wewe labda unauzungumzia? Kwa sababu mimi for me sina ugomvi wala sina tofauti na mtu yoyote.
Mitandaoni kuna maneno ambayo Batuli alikuwa anayatoa, picha zikawa zinaunganishwa na wewe, ikisemekana kuna vitu ambavyo haviko sawa.
Kama wewe mwenyewe ulivyosema, inasemekana kwa sababu hakuweka jina, sawa. Alafu hearsay mara nyingi waga ni potofu. Mtu anaweza kaamka kaongea chochote. Wewe unaweza ukasimama sasa hivi na ukasema jana usiku nilikutana na Welu na ilikuwa 1 2 3 4 5. Utaaminiwa kwa sababu ulikuwepo usiku wa leo na kweli umeonekana, mimi na wewe tumefanya interview. So kwa mtu ambaye ana short sight au short minded, ni rahisi sana kwa yeye kuamini au ku take the way it is. Lakini realistically, vitu ambavyo una hearsay, don't give them power kwa sababu you don't even know exactly unaongelea nini.
Unadhani kwa nini walikuselect wewe wakakuhusisha na wewe ndio ule ujumbe labda ndio wewe umehusishwa na ule ugomvi?
I don't know, lakini maybe kwa sababu ni mtu wake wa karibu au mshikaji wake sana, au hapa katikati tumeonekana pamoja sana. I don't know anything. People can talk anything. Yani mtu akiamka kesho asubuhi akasema wewe alikuja jana kavaa kimini kikali sana, ni yeye yani ndio kaamua kuongea. Alafu uweze ukasimama ukasema eti mimi nianze niingie, kwa nini wewe umesema hivi? Kwa nini wewe umeenda kuni assume mimi? Kwa nini hivi na hivi na hivi? No, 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 no. You can't do that. Binadamu ameumbiwa mdomo na maneno ni kila mtu.
Anyways, thank you so much for watching. That's it for today. Asante sana. Nipende kushukuru wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini nikukumbushe kutumia mtandao wa Vodacom kwa sababu ndo mtandao super pekee Tanzania ambao unakupatia mambo super pekee kama internet yenye kasi ya 4G. Unajiachia vyovyote unavyojisikia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu una uhakika na internet yako. So make sure unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo. But at the same time, hakikisha unatumia Vodacom huku unatumia simu ya kijanja ya Camon 15, simu pekee ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu. That is what nasema kila siku, ndicho ambacho nakipenda kuhusiana na hii simu. Yaani haikupi stress ya kuwaza eti itazima labda nikiwasha data kwa nizibe data ni save charge. Hakuna kitu kama hicho kwenye Camon 15. Haijawahi kutokea. Kwa hivyo hakikisha unachukua Camon 15 yako kwa sababu ni suluhisho la power bank. Ndicho nachoweza kusema. Grab one and thank me later. Make a shout out to the man behind the camera, Salum, bila kusahau Awabi, pamoja na main refresh producer CB and Due Santana, pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. Thank you for watching. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.